Na mtazamaji, siku ya jana ikiwa ni siku ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuongoza maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, siku ya leo baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuelekea eneo la Nyanza, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kupata mapokezi ya ajabu, kwani idadi kubwa ya wakazi wa Nyanza wameweza kujitokeza kumpokea Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, habari hizi zimeweza kuthibitishwa na runinga ya Citizen, kwani imeweza kutumia ukurasa wao rasmi wa Twitter kwa kuchapisha habari hizi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais William Ruto eneo la Nyanza, imeweza kuratibiwa kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuelekea nyumbani kwake kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sote tunafahamu kwamba viongozi hawa wawili wakuu katika taifa hili la Kenya hawana uhusiano mwema kamwe. Hivyo basi ni lazima ulinzi wa Mheshimiwa Rais William Ruto katika eneo hilo la Nyanza ni lazima utaweza kuimarishwa. Hii ni kutokana na mvutano unaoendelea hivi sasa kati ya mrengo wa Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na ziara hii ya Mheshimiwa Rais William Ruto siku moja tu baada ya maandamano ya kumpinga kuwa mamlakani, huku eneo hilo la Nyanza likiwa na idadi kubwa ya waandamanaji waliokuwa wakimpinga Mheshimiwa Rais William Ruto? Je, usalama wa Mheshimiwa Rais William Ruto upo katika njia sahihi? Na je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na mapokezi tuliyoweza kuyashuhudia Mheshimiwa Rais William Ruto kupata mapokezi makubwa kinyume na jinsi idadi kubwa ya watu waliokuwa wakitarajia? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.